Venye speaker amesema mambo ya mental health imekuwa mpaka sasa imekuwa ni kama ni weapon wanasiasa wanatumia, ama those people we have interested with in positions wanaitumia. Sasa ukiongea against government they say that wewe ni wazimu. Imagine Murkomen anaongelesha vijana, instead aongee na vijana, sisi tumwambie shida zetu. Yeye sasa ameanza kusema wale mawazimu wamevuta bangi, wamekunywa pombe, they are unreasonable. We cannot reason with the current interior minister. Mental health ni kitu muhimu sana. Ongea na ndugu yako, ongea na jirani yako. If you have an issue, discuss even with me, even if you don't know me. Wanasemanga shida ikiongelewa kidogo hivi iko half solved. Hiyo ni kitu muhimu sana, mental health ya watu. Of course we are unstable, but sisi wajinga na sisi walevi. Young people are not drunk. Young people, they are not si kwa madawa, they are not addicts. Nikiongelea mambo ya president kuingia mlimani, president amepeana hadi kwa interview, mliona mambo mingi huko akiulizwa, akasema oh, hii chama ingine ilikuwa inaniomba 10 billion ndio anipe second term. Wacha niwaulize, unajua wanasemanga you can lie for some time but you cannot lie all the time. 10 billion wakati Gachagua alikuwa impeached, mlisoma hiyo kitu mahali hivi aliomba president 10 billion? Mlisoma mahali kwa zile vitu zilikuwa Gachagua aliwekewa huko? Gachagua aliomba 10 billion kwa president, that's the reason we want to impeach him. Hiyo ni siasa. Sisi tuambie hadi sasa ache kuongea mambo ya Gachagua kuenda ama anything. We want tuambiwe penye Linda Mama itarudishwa. Young people right now are afraid. Hatuwezi saa watoto. Saa hizi ukiambiwa mimba, msichana wako ako na mimba, my brother, watu wanatoroka mimba, si ati hatutaki watoto, because of responsibility inakuja na huyu mtoto. Mama akienda kuzaa ni 12,000 ama 15 ama 20,000. Na unaona, umesikia Gen Z venye amesema hapa, we don't have even places ya kulala. Wewe umeambiwa 12,000 ulipie mtoto asaliwe, hadi wewe utabaki naona. So even the population kwenda hapa mbele, kama wataangalia mambo kama ya Linda Mama ni shida kubwa. Uhuru alituletea kitu mzuri ya Linda Mama. Instead president angekuja kwa hiyo SHA aweke hiyo Linda Mama part of it hapo ndani kwa hiyo SHA ameleta, hiyo shisha ameleta, angetuwekea hiyo Linda Mama ikuwe part of it. Mama akienda kuzaa hiyo ni baraka. It should be free. Actually anafaa apewe nurse amwescort mpaka kwake to ensure that that baby is okay. Na shopping. But we cannot reason to that extent. Sisi tunataka kuongea hapa eti oh, sasa sisi tutapanga hii Nairobi region tuko wengi kushinda wengine. Oh, sisi tutaitana na wale wengine tufanye coalition government. We should stick to those things that affect us. Shida si kabila lako. You know, I'm shocked. Mzee mzima hapa alikuwa anaongea mambo ya kabila hapa, was shocked. Mimi mwenyewe nimepea kabila zingine huko watoto wangu na wataita hiyo kabila, si ndio? And you are there, you are telling me umetoka mlima, umetoka Ujaruoni. We don't care where you come from. Tunataka utuambie venye tuta afford basic needs zetu. Watoto wetu watasoma aje? Health yetu ukienda kuna madawa. You can know a sick country by looking at the, ukiona mahali kama mingi zimefunguliwa, we are in a sick country. Ukiona chemist mingi zimefunguliwa kama hapa Nairobi na hata places, unajua we are sick as a country. There are no drugs. Because wamefungua juu ni biashara so that they can sell these drugs. So alafu mnaambiwa health is working. Ina work aje na chemist ni mingi kushinda madawa, kushinda hospitali? Just ask yourself. Hao watu wa chemist they are there year in year out. Na hakuna mtu amesema eti ameendea madawa yake maybe Uganda. They steal madawa kwa public hospitals, wanakuja wanakuuzia. Na ukifuatilia vizuri utasikia yule daktari wa huko, hiyo chemist ni yake na ameleta mtu wao hapo.
Sasa mimi nilikuwa na suggest hivi, president ameongea mambo mingi, ametuambia mambo mingi, ameongea mambo yote, na watu wa mlima nataka niwashukuru sana. You are the most expensive people. Mpaka press conference inafanywa ndio mtu aende huko. So we want also, Mr. President, when you will be going to other regions, unaita press conference, unatuambia utafungua soko ya 300 million lini, where? Then president unaenda kufungua, surely it is saddening. It is saddening that a president can go to launch a classroom. Surely, a classroom by the president. Kwa hivyo hakuna maendeleo inaendelea. Na umesikia for the last 2 years tumekopa even more than Uhuru penye aliborrow 10 years. Eti kazi instead of aborrow a work on economy, yeye anataka ku stabilize dollar. Sijui mmesoma gazeti ya leo, mmeona? Stabilizing the dollar instead of stabilizing the economy. And he has advisors who tell him the president is very right. Utasikia hapa mtu anasema 10 bila break. 10 bila break, na watu watakupea 10 bila break, wenyewe tuko na njaa. Tutafika hadi hata hiyo 10 unasema sisi wenyewe tutafika hiyo 10. Tunataka solutions. Tumeteseka sana Wakenya. Tumeteseka sana. Na niongee kitu yangu ya mwisho Mr. Speaker, nikitoka nataka kuongelea mambo ya hii amesema, nilimwona kwa TV akisema he has created 200,000 jobs. This is very important because there is a guy mwenye alikuwa K24 juzi akiongea mambo ya housing, akasema hizo nyumba, anasema hizo jobs amesema ame create over 200,000. Let me ask you, we have a lot of graduates out here. Of course, mtu kama structural engineer inaeleweka anafaa kae site, si ndio? Because hadi akiulizwa experience, mimi am a structural engineer, niko na experience kwa mambo ya housing for the last 5 years, utapata job nyingine, si ndio? Umechukua mtu wa actuarial science, umechukua mwalimu kwa mjengo, alafu at the end utakuja kumuitisha tena 5 years experience. Una wewe ukifikiria, is there any value huyu mtu anaadd hapo kwa mjengo ama hii kitu inamuadd? Is there any value? Thank you so much.
Thank you very
Mimi nitaanza na kusema hakuna mahali utaenda upate ndovu anazikwa na ile pembe yake. Ni kweli? Pana hapa kwetu hata mbuzi ya kukufa huwa tunatoa ngozi, alafu ndio sasa tunaizika, sababu hiyo ni mila yetu. Nikisema hivyo nataka kusema tulikuwa tumesema as youth hatuna pesa, hata tukienda kusimama hii viti ambayo tunataka, tukasema sisi hatuna pesa, si ni kweli? Lakini pesa yenye inakuja nyinyi tumieni, msiambiwe na mtu ati upate hapa kuna peano pesa ya politician. Hiyo pesa ni ile ulikatwa wakati ulikuwa unachukua nini My Citizen na mambo ingine unalipia, si ni kweli? Hiyo pesa bado ni yako, wewe enda uchukue na ukule, na hakuna shida. Kwa hiyo hiyo iko sawa, si ndio? Si ni kweli? Hiyo ingine ni unity of a purpose. Tunasema we want to unite our youth, na tukikuja kuungana tusikuje kusema mimi ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, yule ni Mkamba. Hapana, tunasema tukikuja kwa meza ya unity, sisi wote we are the one umbrella of Kenyans, na tukienda hivyo tutashinda. Yes, hiyo ni moja. Alafu tukimaliza kuungana, kuna kitu inaitwa civic education. Majority of you mumesoma, na hii civic education tunaenda kutackle importance of voting, good governance. Unaenda unaelimisha wale hawajui, wale mama zetu wako huko kijijini na wale wengine ambao mlisoma nao ambao haelewi, unaenda kuwaambia kwa nini tunasema we need good governance. Hiyo ingine unakuja kuwaambia kwa nini tunataka uongozi wa vijana, unawaelezea. Hiyo tutakuja kwa hiyo. Sasa Mr. Speaker, kuna hii mambo ya huyu expert anaitwa Mbadi. Mbadi ni CS wa Ministry ya Finance, ni kweli? Na ukiona mtu kama Mbadi akiambia Wakenya wacheni kuiba, ama hata ukiimba kuja uinvest Kenya, ukiwa ni wewe CS pale, unaona vile pesa zinaingia na bado loophole hapa, hata ghost worker unajua wote Kenya mzima wale wako under national government, ndio unaona Mbadi ameshikwa mikono. Ni kweli ni expert, Lakini anaona hii wizi, ile wizi inaendelea hapa. Ai, mpaka anawaambia Wakenya mnaibanga bilioni 2, simufanye nini, muibe moja tu. Unaona CS mzima akitoka nje kuambia hivyo, ni ile wizi ameona inaendelea pale, wizi ambayo hajawahi iona. Ni vile hawezi kuja hapa nje kulamenti. So hii pesa unasikia inakuja na ngunia, hiyo ni pesa yenye Mbadi anakuja kucomplain na hawezi fanya chochote.
I'm Nyanjom Joshua. Thanks the members of the Fourth State. Let me start with the president visit the Mount Kenya. Actually, we have a missed priority. Today, Kenya has become the largest dumping site in Africa. When I say, what do I mean by that? That all our textile industries are dead, but you find that 99% of clothes that you're wearing are being imported from the European nations and the Asians. We have a missed priority. Like, the taxpayer money is being dashed in Mount Kenya, yet our textile industries are dead. When Mzee Jomo Kenyatta, his first speech when Kenya got its sovereignty, he said that the three things we need to fight as an African, that's ignorance, poverty, and diseases. We are 60 plus years since independence, but we are still fighting the poverty, still fighting the ignorance, and still fighting the diseases. Hatujapata solution to those things. Yet, we are here mobilizing and rallying behind our tribal cocoons. Since tupate independence, tumetumia tribal cocoons for a very long time na tujapata the solution that will heal the Kenya. Right now, you find that everybody when he stands, is rallying behind person who is either coming from his tribe or a person who he has an Just proceed, sir. Who he has an interest that he will benefit from. Why do I say so? Kenyans, we need to set our goals. Let's not face 2027 with emotions. Emotions won't lead us anywhere. Today, what we need to discuss as Bunge la Mwananchi, the state of the economy. Like today, the purchasing power of everyone is down. You find, but when politicians address us, the indicators they will set, it's the price of unga as an indicator that the economy is doing well. How? Basic commodities, those are the indicators they are using. Those are the indicators that they are using to gauge the state of the economy. The last issue I want to address before I leave this podium is the last issue I want to address before I leave the podium is the issue of tribalism. This nation will not proceed if we still align ourselves along our tribal cocoons. Let's wake up as Kenyans. Let's set our target. Because before we are here where we are, I know that this when people were arranging themselves in terms of the political alienation.